Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu,
Muhammad ni mtume,
wa Mwenyezi Mungu, na walio pamoja naye ni wenye udhabiti mbele ya makafiri.
ndio. Mpe maiki. Ndugu yangu, ulisema unaitwa nani?
Dickson.
Dickson.
Hey.
Dickson, wewe ndio ulikuwa umesimama mara ya kwanza Kibira kuwaambia watu kwamba Muhammad sio mtume.
Ndio.
Nipe andiko moja inasema Muhammad sio mtume. Leo unanibatiza moja tu, itoke kwa gazeti, kwa Biblia, kwa Qurani, iseme Muhammad si mtume. Nipe.
Hivi mwizi huwa ameandikwa kwenye ukuta ama kwenye nguo yeye ni mwizi, lakini si matendo yake ndio yanabainisha yeye ni mwizi?
Mwizi. Mtume na mwizi ni watu wawili tofauti.
Sawa, lakini matendo yako, Yesu alisema mtawatambua kwa matendo.
Kina nani sasa? Yesu yeye si Yesu hatumi nabii.
Kwa manabii wa uongo.
Yesu hatumi nabii. Yesu anatuma wanafunzi.
Wacha sawa, wacha nimuulize Allah mwenyewe tabaraka wa taala. Je, mitume huwa anawachagua ama wachagua? 22:72-75 Qur'ani. Alafu nipe andiko wapi Muhammad kachaguliwa?
Unaona sasa, hiyo ndio tunasema kwamba muongo msahaulifu.
Ili awe mtume Allah lazima achague. Na andiko.
Hiyo hiyo Qurani ndio anataka kunieleza kwamba ndani ya Qurani Allah ndiye huchagua manabii, na hiyo Qurani aliyoteremshiwa ni nani? Hiyo kitabu cha Qurani ni kitabu kapewa nani? Ona huyu ovyo.
Sasa wewe jibu swali.
Wewe msomee huyo, wewe somewa.
Wewe jibu swali, wewe hapa. Sikia.
Chukua maiki msomaji, sitaki kelele. Wewe usinikorofishe bwana, wewe bado mchanga. Utalipatiaje andiko ndani ya Qurani kwamba Allah ndiye huchagua mitume, alafu unitishe andiko Muhammad kachaguliwa na Allah? Hauoni sasa hizi ni sarakasi? Tutaanza kucheza mchezo wa wanasari hapa sasa. Hiyo hiyo Qurani ndio inasema Allah ndiye huchagua mitume, alafu niulize ndani ya Qurani wapi Muhammad kachaguliwa na Allah, na hali ya kuwa hiyo hiyo Qurani ilipewa Muhammad. Huyu wamuoni haeleweki. Subhanallah. Msomee Mugaka, ndiyo tatizo lake hilo.
Mwenyezi Mungu huchagua mitume miongoni mwa malaika na miongoni mwa binadamu.
Ndio, ndio, mpe maiki. Kitabu gani hicho umesoma?
Hiki ni kitabu cha Qur'ani.
Qurani ilipewa nani?
Qur'ani ateremshiwa Muhammad. Na ndio awe mtume.
Oh, kwa hivyo Qurani, subiri kwanza, pole pole. Qurani ambayo kateremshiwa Muhammadi ndiyo inasema Mwenyezi Mungu chagua nani?
Mitume.
Haya, lete swali sasa.
Sasa katika Qur'ani wapi Muhammad kachaguliwa kuwa mtume?
Mnamuelewa huyu?
Allah anasema yeye aokoti mitume, sawa? Mitume wanachaguliwa na Mwenyezi Mungu Allah tabaraka wa taala.
Unajua hapa wewe abe, hebu angalisha hii kamera kwa ule Mugaka.
Sasa ni wapi alichaguliwa?
Unajua wanatazama dunia nzima, wamuone Dickson, wamsikilize maswali yake.
Haina shida.
Dickson amekiri Qurani imeteremshwa kwa Muhammadi. Hii Qurani ya Muhammadi ndiyo inasema Mwenyezi Mungu anachagua mitume, alafu anataka hiyo hiyo Qurani wapi Muhammadi kachaguliwa na Mwenyezi Mungu, na ndio yeye mwenyewe anaisoma, ndio imempa ushahidi. Nipe andiko moja katika Biblia kama Muhammad hakuchaguliwa na Mwenyezi Mungu. Nipe andiko moja katika Biblia Mwenyezi Mungu ndiye huchagua mitume.
6:13 Luka.
Twende. Ikisema Mungu anachagua mitume, basi
6:13.
utakuwa umegonga ndipo.
6:13 Luka.
Ndio,
6:13 kitabu cha Luka.
ndio,
Hata kulipokuwa mchana, aliwaita wanafunzi wake, akachagua 12 miongoni mwao.
ndio. Huyu nani huyu? Yesu anachagua wanafunzi 12, sio mitume. Inna lillahi. Yaani mimi nitaanza kufundisha A inataka ibada, B Na matumbo mawili ama bina kazi Biblia. Sasa nitafundisha Kiswahili badala nifundishe maandiko.
Teremka na andiko.
Yesu anachagua wanafunzi 12.
Hata kulipokuwa mchana aliwaita wanafunzi wake, akachagua 12 miongoni mwao ambao aliwaita mitume.
Mpe.
Wakawaita nani?
Apostles.
Bas, mitume ndio hiyo.
Sio manabii.
Ndio hiyo. Ndio hiyo. Ndio hiyo mitume.
Chukua maiki. Hawa aliwaita apostles, anaelewa. Unajua kuna mitume mara mbili, kuna mtume nabii na kuna mtume apostle ambaye ni mwanafunzi wa Bwana Yesu. Kuna hawakuwa prophet. Wangekuwa prophet basi Yesu angekuwa Mungu, lakini kwa sababu wale ni apostles, ndio Yesu anakuwa mtume ama a prophet of God. So ndugu yangu, hapa hakuna hoja. Nimeomba andiko moja, Mungu anachagua mitume katika Biblia ili Muhammadi nikupe Muhammadi kachaguliwa katika Qur'ani, kwa sababu wewe ulitadia Qur'ani ambayo huko unaielewa na Qur'ani wewe unakataa Muhammad si mtume. Msomaji, wanasema waliokufuru 42:13 Qur'ani,
Mwalimu, 42:13 Qur'an.
ndio
42:13. Bismillahir Rahmanir Rahim.
43 13 13 43. Sikiliza sasa, kasema Muhammad si mtume. Ukisikia mtu kama huyu, jina lake tushatambulishwa, tuliambiwa atakuja Kibira. Yaani Qur'ani hiyo, yaani Qur'ani ya Muhammad imetegemea vizuri. Dickson, mpe mic. Si umesema Muhammad si mtume?
Ndio.
Tulijua utasema hivyo, mpe. Hata Muhammad alijua, sikiliza. Alijua kutakuja mtu anaitwa Dickson na akasema Muhammad si mtume. Sikiliza.
Na wanasema waliokufuru,
Na wanasema makafiri.
wewe si mtume.
Sio wewe umeanza bwana Dickson. Mpaka wenzako walitangulia, wote wenye kukufuru husema kwamba Muhammad si mtume. Kwa hivyo sio ajabu wewe ukisema kwamba wewe Muhammad si mtume.
Sema Mwenyezi Mungu anatosha kuwa shahidi baina yangu na baina yenu,
Sema Mwenyezi Mungu anatosha kuwa shahidi baina yetu na baina yenu
kuwa mimi ni mtume.
kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Na pia yule mwenye elimu ya kitabu, kila aliyesoma Taurati iliyo sahihi na Injili iliyo sahihi ameziona habari za Nabii Muhammad humo
Ndio, ndio, ndio. Kwa hivyo kila msomi anakubali kwamba Muhammad ni mtume wa nani?
wa Mungu.
Ukisikia mtu anakataa Muhammad, huyo si msomi, hata elimu hana. Mpe.
Yusufu, unasema Injili iliyo sahihi na Torati iliyo sahihi, mbona hauna? Tungekuja nayo hapa.
Mpe huyo maiki. Kwa nini sina? Silingekuja nayo hapo. Anauliza Injili iliyo sahihi na Taurati iliyo sahihi, mbona sina? Silingekuja nayo hapo. 8:8 Yeremia.
8:8 Yeremia inasema hivi, Yeremia 8:8
Ndio, ndio, ndio. Alafu mpe huyo, peleka kule Makabayo 1:53.
inasema
Makabayo wa kwanza 1:53. Kwa nini sijakuja na Taurati na Injili iliyo sahihi? Sikiliza vitu sasa.
Makabayo 1:53.
1:53. Sikiliza kwa nini sijabeba
Makabayo
Makabayo wa kwanza 1:53. Hiyo hajawahi sikia milele tangu azaliwe. Hiyo anasikia leo hapa Kibira.
wa Makabayo
Makabayo 1:53.
1:53.
Ndio.
Wa Makabayo 1:53. Inasema hivi, 53. Hata Waisraeli
Hata Waisraeli
walilazimika wajifiche
walilazimika wajifiche
katika makimbilio ya siri huko huku na huko.
Wajifiche huku na huko.
Siku ya 25
Siku ya 25 ya Kislevu, yaani Disemba,
ya Kislevu mwaka wa 145 waliweka chukizo la uharibifu juu ya madhabahu,
ndio waliweka chukizo la uharibifu juu ya madhabahu, yaani tarehe 25 mwezi wa 12 ndani ya mahekalu walikuwa wakichinja maguruwe yani wanaweka machukizo ndani ya mahekalu.
Na katika miji ya Uyahudi
Na katika miji ya Yahudi, Yerusalemu, huko kote kukajazwa nyama za nguruwe.
kila upande walijenga vimadhabahu vya Mungu, wakavuzika vumba milango pa nyumba ya njiani, na vitabu vya sheria
Ndio. Ndio. Na vitabu za sheria, yaani vitabu za Taurati walizozipata,
walivyovipata walivirarua vipande vipande,
vitabu za Taurati zililaluliwa vipande vipande na zingine wakachoma mpe.
wakaviteketeza. Mtu yeyote aliyepatikana na kitabu hicho au alionekana anaifuata sheria, yaani Taurati, alihukumiwa kufa kama alivyomwamuru mfalme.
Ndio, ndio, Mpe. Kumbe mimi sina vitabu za sheria ama vitabu za Taurati, maana Taurati iliyo sahihi ilifanywa nini? Wewe vitabu Taurati iliyo sahihi ilifanywa nini? Dickson ananiangalia kama nimefanya Mkristo huyu.
Iliraruliwa, alafu nani akasoma wakati wa Muhammad?
Zikafanywa nini?
Wakati imeraruliwa Muhammad hajazaliwa, mwaka 610 ndo anaanzisha Uislamu. Nani kasoma akakuja akasema ati tulia, 47:29.
Zilichomwa zikalaluliwa. Sasa Qur'ani ilikuja ni asili ya vitabu vyote. Qur'ani ndani yake inabeba vitabu zilizotangulia baadhi, lakini ile yenyu Taurati ilichomwa kitabu. So ukibeba Biblia tunashindwa, ukisema hapa kuna Taurati na shindwa ulitoa wapi na ilichomwa moto?
Aya 47:29 Qur'ani.
Ndio.
Je, wale wenye maradhi nyoyoni mwao?
Ndio wewe mwenyewe fi kulubihim marad.
8:8 Yeremia.
Haya. Mwisho amerudi pale pale tu. Amezunguka hivi, amerudi jikoni.
Yeremia 8:8.
We kusema Muhammad si mtume ni kama kufananisha mbingu na ardhi, ama kuweka pamba kwa moto ukiwa una expect haitachomeka. Kusema Muhammad si mtume.
Mwasemaje? Sisi tuna akili na Taurati ya Bwana tunayo pamoja nasi, lakini tazama, kalamu yenye uongo ya waandishi imefanya kuwa uongo.
Ndio.
Umeelewa?
Kuelewa nini?
Hii mnasema Torati ambayo tuko nayo imewekwa uongo, lakini wanasema tunayo pamoja nasi, sisi tuna Torati. Ile imewekwa uongo, hiyo ni yenu, lakini Torati sisi tunayo.
Mimi sikusema,
Na ndio maana Qur'ani inasema waulizeni wenye vitabu waliotangulia, ikiwa nyinyi hamjui.
sio wewe Dickson, wewe hawezi kuulizwa. Mpe wewe maiki. Kina nani wanafaa kuulizwa? 10:94 waliotangulia kina nani? Wewe haufai kuulizwa. Sikiliza kina nani, na hapo ndipo tunasema kama kuna mwingine ana swali akaribie. Dickson tumefunga chapter.
Na kama unayo shaka juu ya hayo,
Na kama una shaka juu ya haya, yani Muhammad na Waislamu wale ambao mko hapa, mnaambiwa kama mko na shaka juu ya haya tuliyokuteremshieni hii Qur'ani,
basi waulize wale wasomao vitabu kabla yao, Mayahudi
basi waulizeni wale wanaosoma vitabu kabla ya hii, Mayahudi na Wakristo, yani kama mimi Yusuf, waliosilimu.
na Manasara, wale waliosilimu.
Usiende kuuliza Dickson, atakupoteza. Ukiwa na shaka kuja uliza Yusufu ambaye amesilimu.
Ona mpaka anacheka.
Fulani
Mpaka anacheka.
kisha maneno huyu tumebakisha kupatia kazi. Unaona anasikia raha duniani. Ndivyo hivyo ndivyo Uislamu. Aje waje watuulize. Hebu nione Waislamu.
Wangapi wako hapa? Mkono chini. Hebu nione Wakristo wa kweli wanaokiri Yesu ni Bwana. Oi, amebaki Dickson peke yake. Naona kuna mwingine. Habari gani? Huyu ni yule usalimiana akikimbia. Njoo. Njoo. Huyo anasalimiana akikimbia. Kuna mwenye swali ama angependa kuwa Muislamu? Kunaye mwenye swali? Mimi nani Hamza, yule bwana nimemalizana na yeye. Mimi sina kazi nyingine, yule labda asilimu.
Dickson.
Hata mbingu ianguke.
Dickson.
Siwezi.
Hata
Maana najua Uislamu ni nini.
Mpe huyo. Sura ya pili 256.
Qur'ani 2:256.
256.
Hakuna kulazimishwa mtu kuingia katika dini.
Wewe ukitaka kaa uende uungue, kwani kuna shida? Hata moto inahitaji watu. Umeelewa eh? Hata moto inahitaji watu.
Hatuwezi enda sote peponi.
Tukienda utatubana huku kwanza hata wewe Dickson. Wewe ukisilimu
Haya, umesema mimi nitaenda kuchoma, sawa? Suratul Maryam 19:71. Waislamu wote jikoni, lazima ulajibu kuchoma kabisa.
Hata ule Mkristo mwenzake anasema wewe utachomwa sana.
Huyu brother, huyu brother huyu namna gani huyu?
Wewe utachomwa sana.
Yaani Kibira hii tumekosa walimu wa Kristo ndio huyu.
Hata Mkristo mwenzake anasema atachomwa sana huyo.
Waislamu wachomwe wewe. La ilaha illa. Angalia. Angalia. Wewe tutolea andiko moja tu Mkristo anaenda peponi, hata kupita karibu tu. Moja.
Alafu kama kuna mtu mwenye swali mwingine pia ni
Wewe tutolea andiko moja na wengine wakusaidie. Tutolea andiko moja, Mkristo anaenda uzimani. Toa.
Ngoja. Ukipata utaingia Ukristo.
Tena, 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 wacha nikwambie. Subiri.
Sema mbele ya watu.
Subiri.
Hey.
Asubuhi mimi naamka nashika maji baridi. Hujui ni stress hiyo. Yaani naswali swala tano kila siku, hujui ni stress. Mwezi wa Ramadhani unakula wewe chochote kile unaona, hata nyama ya nguruwe. Mimi napata stress my friend. Ukinionyesha Mkristo anaenda peponi, my friend, hata sina tabu. Kwani shida iko wapi?
Hiyo tu.
Naweka Uislamu kando, nafuata Ukristo.
Ehe.
Waislamu wangapi wako tayari kwenda kanisani?
Tuonyeshwe, tuonyeshwe sisi wote.
Umeona eh? Unaenda na sisi sote hapa.
Sote. Haya 14:1 hadi 3.
Ona huyu amerudi pale pale.
Mwalimu hujamalizana na akikosa kukuonesha akuje pande hii.
Brother, hiyo kwanza tunamalizana. Wewe unatuonyesha Mkristo anaenda wapi?
Peponi.
Ehe. Na ukikosa, ukimaliza ukikosa,
Hata uzima wa milele. Ati nikikosa 10:10 Yohana, vitu mingi nakosaje na ziko?
Subiri kwanza. Ukikosa tukubaliane, ukikosa.
Nikikosa tuweke mada ya uzima kesho. Tuendelee na mada.
Wewe ni mwongo. Hiyo 14:1-3 tumeshaisoma hapa na haikuhusu wewe.
Yohana 10:10 anasema
Asome hata hiyo 10:10 haikuhusu.
mwizi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu.
Unasikia?
Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele.
Nani? Nani hao wawe na uzima?
Tuendelee. Endelea 16 hapo hapo.
Mwalimu ikitaja Mkristo weka cross. Huyu vipi huyu?
Hata siweke cross na ikata nikae nayo kwa mfuko.
Tunaweka kwa mfuko. Mara nyingine
Ya inasema na kando wa 16 10:16, na kondoo wengine ninao ambao sio wa zizi hili, nao pia imenipasa kuwaleta.
katika zizi hili. Asante. Au kondoo ndio wewe sasa.
Maana ulikuwa unataka kusema alikuwa anaongelea Waisraeli.
Ndio mimi nauliza hivi.
Umeshaweka roadblock. Kuna wengine ambao sio Waisraeli.
Au kondoo ndio hao wa Kristo sasa.
Wakristo.
Kwa mujibu wako 13:24 Luka. Sikiza habari, wewe hujui tu.
13.
24 ya Luka, sikiza. Wewe unacheza, unadandia gari mbele.
Wewe utapata ajali brother. Hakuna Mkristo ameahidiwa pepo katika Biblia, ndani ya Biblia. Kama iko tupo hapa.
Jitahidi kuingia katika mlango ulio mwembamba,
Unasikia Yesu, unasikia Biblia inavyosema, jitahidi kuingia katika mlango ulio membamba. Sawa?
kwa maana nawaambia kwamba wengi watataka kuingia wasiweze.
Maana kuna wengi watataka kuingia wasiweze. Endelea.
Wakati mwenye nyumba atakaposimama na kufunga mlango,
Hata siona Dickson, mwenye nyumba atakaposimama mlangoni, ehe,
nanyi mkaanza kusimama nje na kuubisha mlango mkisema,
nyinyi mtakuwa hapo nje mnabisha, Bwana tufungulie.
"E Bwana, tufungulie."
Ehe, nini?
Yeye atajibu na kuambia, siwajui mtokako.
Ameanza mara hiyo, ni first one, siwajui mtokako.
Hata mtakapoanza kusema, tulikula na kunywa mbele yako,
Endelea. Nini? Mimi nauliza, Wakristo na Waislamu nani wanakula na jina ya Yesu?
Wakristo, au ulifundisha katika njia zetu,
Endelea. Nani wanafunza kwa njia ya Yesu?
Wakristo.
Endelea.
Na atasema, nawaambia, siwajui mtokako, ondokeni kwangu ninyi nyote mlio wafanyaji wa udhalimu.
Kwa mara ya pili, endelea. Amewafukuza nyinyi wote. Endelea.
Ndipo kutakapokuwa na kilio na kusaga meno, mtakapomuona Ibrahimu, Isaka, Yakobo na manabii wote
Na kufanyaje? Na kusaga meno. Endelea. Aha. Na Isaka na Yakobo na manabii wote na
katika ufalme wa Mungu, nanyi wenyewe mmetupwa nje.
outside. Endelea.
Nao watakuja watu toka mashariki na magharibi,
Watakuja watu kutoka mashariki na magharibi
na toka kaskazini na kusini, na wataketi chakulani katika ufalme wa Mungu.
na kaskazini kusini, wataketi chakulani katika nini ya Mungu. Ina maana gani? Sisi Waislamu tutakuwa na wakina Yakobo na wakina Ibrahimu. Mwalimu, sura ya pili aya ya 136. Huu vipi huyu? Mbona unadandia gari mbele? Hakuna Mkristo anaenda peponi kama iko Biblia hiyo. Kama ipo Biblia hiyo. Tena naenda kuwatolea andiko moja hapa. Yesu anaahidi watu wawili ndio wanatangulia kuingia wapi? Peponi, nyinyi hammo. Soma hiyo 2:36. Soma nini?
Semeni nyinyi Waislamu, waambie Mayahudi na Manasara,
Yaani tunawaambia nyinyi manasara, ehe,
waambie tumemwamini Mwenyezi Mungu na yale tuliyoteremshiwa
tumemwamini Mwenyezi Mungu na yale tuliyoteremshiwa, yani Qur'ani,
na yale yaliyoteremshwa kwa Ibrahimu,
yani aliyoteremshiwa Ibrahimu tunaamini, Ismaili, Isaka, Yakobo na kizazi chake Yakobo, na waliopewa Musa na Isa,
Ismaili, Isaka, Yakubu na kizazi chake Yakobo, na waliopewa Musa na Isa, na pia yale waliopewa manabii wengine kutoka kwa Mola wao.
na yale pia waliopewa manabii wengine kutoka kwa Mola wao.
Hatutofautishi baina yote katika hao,
Hatutofautishi yoyote kati baina yao, wote tunawaamini
wote tunawaamini na sisi tumenyenyekea kwake.
na sisi ni Waislamu kweli kweli. Mpe tuonyeshe wapi Mkristo anaenda pepo.
Wakolosai 3:29.
Yesu toa.
Ndio hiyo.
Wewe mimi hakuna shida.
Ziko mingi tu. Na umesema unaamini mambo ya Torati ya Musa. Sasa nakuja kuweka kwa neti.
Ikitaja Kristo tunatoa hiyo andiko, inakuwa ni hata mimi nikienda leo nisikiza babu yangu akinipata akiniuliza, Hamza, wewe kwa nini umetoka katika Uislamu? Namwambia bwana mzee, mimi nimetoka kusali sana, mimi nimechoka. Sasa fanya hivi, ndio hii thibitisho bwana, hata Wakristo wanaenda peponi, mimi naenda peponi na wao. Unacheza nini? Yaani si tufanye kazi ya kufunga, tufanye kazi ya kuswali, kutoa sadaka, alafu yani wewe ingie tu rahisi rahisi, unalala umekula nguruwe, umekula nini, alafu baadaye ati madhambi Yesu amebeba. Haiendi hivyo.
Na kama nyinyi ni wa Kristo, basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu na warithi sawasawa na ahadi.
Aha. Aha. Sasa ndio mmeenda peponi hapo eh? Mimi nimesema andiko langu, sikiza. Mpe huyo, mpe huyo. Sikiza.
Umesema itaje Ukristo, imeshataja.
Mpe huyo. Mpe huyo, mpe huyo, sikize. 43:68 Qur'an. Sikiza raha. Wewe sikize tu.
43 68.
68 Qur'an.